Mazungumzo na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Daktari Jonathan Bii kwa lengo la kukuza ushirikiano wa shirika la NMG na serikali ya Uasin Gishu. Mazungumzo haya, mtazamaji, yanahusisha umuhimu wa vyombo vya habari na masuala ya maendeleo nyanjani. Haya yanajiri mwezi mmoja tu baada ya mji wa Eldoret kupandishwa hadhi hadi kuwa jiji, jambo ambalo limefungua sio tu jiji hilo la tano la Kenya bali pia kaunti nzima ya Uasin Gishu kuwa kivutio cha uwekezaji duniani. Gavana Bii alisema kwamba kutakuwa na ushirikiano mkubwa kati ya NMG na kaunti hiyo ambayo inaongozwa ili kufikia malengo ya wateja husika.
Eldoret as a city, we are gearing up for big things. One, we do not just become a city. We are looking at the benefits that the city will bring along, that will be able to attract investors. And you want to tell the world investment group that there are many opportunities in our city.
This is a food basket, but then the idea of diversifying and also value addition across the whole value chain is, I think, a very important and very important step towards eradicating poverty and so on. So I think it's important for the world to know exactly what it is that you are planning, and I think that's where we come in as your media partners to ensure that the would-be investors and people who want to come here and participate in whatever is happening here, they are well informed about that.